Bwana, karibu kwenye exclusive interview. Mtangazaji wako ni Basus OG na nyuma kamera ni SKD, na hii ni Tajiri wa Moyo TV. Na hapa leo tupo kwenye maeneo fulani chini kabisa ya kambi huku, tuko na mwamba atajitambulisha kwa majina yake mwenyewe. Sijui vipi bro?
Mambo shega mwana.
Vipi kama kawa?
Kama dawa.
Vipi unaitwa majina yako? Tungependa kufahamu majina yako kamili.
Au nikumbushie jina yani.
Yeah.
Nikumbushie. Okay, kuna mmoja wananiita Nyani Dume, wengine Makyela. Lakini jina la wazazi ni Huseni Alex.
Makyela, vipi kuhusiana na kazi yako? Kwa sababu tumeona mara nyingi unafanya vizuri sana na unashindanishwa na wasanii wakubwa hapa kempu. Vipi kuhusiana na hiyo kitu?
Yeah, kazi zinaenda na bado tunazidi kuzipiga. Unajua swala la kushindanishwa na wasanii mwanangu ni kawaida. Maana maisha ni vita, na kama maisha ni vita bidi tupambane kushindana na kila tukio. Kila tukio.
Vipi unamjua Jackson?
Jackson wa kizazi kipya.
Yeah, kwa sababu kuna interview fulani hivi, kuna kauli aliongea. Vipi unamjua na ulisikia hiyo interview au?
Asema unajua wale majamaa mara nyingi anaonaga kama vile okay, walivyomuuliza unamjua Makyela simjui, ndo akafikiria huenda nikimtaja namjua nitakuwa kama brand yangu itakuwa ama itaonekana nimembrand kidesign fulani. Lakini tunafahamiana na story tunapi. Ya hata akisema anijui potelea mbali, tuongezeani kitu, hajawahi kuniemelea, sijawahi kumwemelea, ila mimi namfahamu. Hata akisema anijui, I ain't give a fuck.
Yeah, tuzungumzie kidogo kuhusiana na safari yako ya usanii. Ulianzia wapi na sasa hivi unaelekea wapi? Kwa uchache kabisa.
Safari yangu ya usanii.
Yeah.
Okay, niseme mimi God kwanza amenijalia talanta. Kwenye usanii pia uimbaji mimi naweza nikagonga. Na nimeanza kitambo tu toka 2008 mpaka hapa nimefikia. Kutoboa ni kitu kidogo. Yaani kitu kidogo unaweza kufanya makubwa, lakini ukaja kufanya tu ujinga au kitu kidogo ukatoboa bana. Lakini nimeanza 2008, mizunguko yangu yote sio tu hapa TZ, nchi tofauti tofauti tunapiga kazi na mpaka leo nimejikuta hapa TZ, na hapa TZ tunapiga kazi ndugu yangu.
Kwenye kazi zako ambazo ushawahi kufanya, ni kazi gani uliona ni hii kazi imenipeleka town, yani imenitoa? Kwenye kazi ambazo ushafanya kabisa hapa kempu, ukiachana na sehemu nyingine hapa kwanza kwetu.
Unajua mimi ni kazi nyingi ambazo nishagazifanya na mimi nasemaga hizi tu, yani kila kazi yangu yote mimi sijawahi kuona kuwa ni mbaya au mbovu na wanazifuatilia. Sema kuna kazi moja tulipiga hapa majuzi kati, inaitwa Tolotolo. Ile Tolotolo nilipopiga ile job kabisa ilikuwa ni ya kwanza kwa kazi za hapa. Kusema wiki nzima episode ya kwanza tukapiga K8. Na mpaka hivyo ukiangalia Tolotolo hatukosi kama K10 na kama na 4 na 3 hivi episode ya kwanza. Kwa hiyo ile imekimbiza, lakini sio ndio ilisababisha mimi nitoboe. Ambazo zilisababisha kwanza mimi wanijue, zipo nyingi hata za kwangu kibinafsi ambazo za kushirikishwa zipo yani.
Ya, na kwenye Tolotolo, kwenye movie ya Tolotolo ulicheza kama nani kwenye movie?
Mimi ndo steering wa movie. Mimi ndo ambaye, maana ile Tolotolo tulionyesha maisha ya usanii wa waimba muziki wenzetu. Kwa hiyo anachukulia maisha ya mtandaoni anaweka live. Nashangaa msanii anatembea na vipuli, muda mwingine ndio Aisha sijui kichwa mabutu mabutu, aelewe asuke design gani. Yaani kuna muda mwingine msanii anavaa nguo hata angalia hii ni mawe ya kuogea hii.
Ya, naona ni brandi.
Sasa brand kwa Kiswahili unajiaibisha, wao wanachukulia brand kwa Kiingereza, waitafsiri kwa Kiswahili. Tunajiaibisha sana tu.
Una kipi cha kuambia wasanii wenzako ambao unaona wanafanya vitu kama na hivyo? Kwa sababu tunavyojua msanii ni mtu ambaye anaelimisha jamii, na akifanya masuala kama nayo ni kuaibisha jamii. Una kipi cha kuambia kuhusiana na masuala kama nayo?
Okay, mimi ambacho naweza nikawaambia wenzangu bana, wajua mambo ni mengi. Na kuna mwingine ni vile huwezi ukabadilisha tabia ya mtu, lakini unaweza kumuongezea tabia nyingine. Kuna wapo wengi ambao wanaishi hivyo, wanachukulia maisha ya utandawazi wanaleta huko. Cha kuwashtua yani ni kile anaweza okay akatoa maisha ya mtandaoni akaleta live, ila yasiwe 100%. Ina maana sasa kaishi yale ya kusema nimetembea nimepiga debe mpaka huku, nimetembea mimi ndo muda wote ni hivi yani. Kwa hiyo hata salamu yenyewe kuitoa usitoe. Kwa hiyo tungejaribu kusema nini, yale maisha ya mtandaoni na ya kawaida tukagawa 50-50. Sijasema kwa tusiishi vile, lakini je, tugawe 50-50 ili wale ambao watakaotuiga wasituige kwa mabaya, watuige kwa mazuri. Maana kama ni debe, akiona umepiga debe kwenye kazi mtandaoni, lakini kumbana na wewe mtaani, mbona uko tu fresh?
Yaani maisha ya kawaida uwe simple tu.
Simple. Unaona kwenye movie mimi naweza nikatembea na bukta. Nikitembea na bukta nakatiza mitaa, ina maana sini ndio nilisema hivi. Nikichukua ile maisha niweke kawaida atasema nimerogwa. Na si kama nitajitetea sijarogwa, na atasema kwenye usanii wangu unaanza kunipeleka, unanipeleka kubaya.
Tuongelee kuhusiana na kazi yako. Kipi unatarajia kukifanya au kukitoa? Kwa sababu siku kadhaa zilizopita tuliona ulikuwa location. Ni kipi ambacho unatuandalia sisi kama wanajamii, mashabiki zako wategemee nini kutoka kwako?
Okay, mashabiki, kitu cha kwanza nilikuwepo location kabisa. Lakini zile zinapanda kwenye akaunti zingine zipo. Lakini ya kwangu kwanza mimi maana niliweza kuishoot toka mwaka jana mwezi wa 9. Kapanda trailer mwezi wa 10, trailer kapanda mwezi wa 12.
Kitambo sana.
Kwa hiyo leo si siku ya 5. Leo Ijumaa, kati ya leo Ijumaa au kesho Jumamosi naweza nikaachia movie ikakuwepo mtandao. Lakini leo nitaweka kwenye Prima ili kesho masaa 2 saa 3 ijifungue kazi kwenye Makyela Hussein, ndo account yangu kibinafsi.
Ya, ni Makyela Hussein ndo akaunti yake ya Nyani Dume. Tuongelee swala kidogo kwa sababu kuna tuzo zilitoka mwaka jana za Kukuka Mseleleko Award. Vipi tulikuona? Ili ilikupa motivation gani? Ilikupa kitu gani ambacho ulikihisi hiki hapa naenda au narudi? Tuongelee hicho, vipi uliona ni vizuri au ni vibaya? Kwa sababu baada ya zile kutoka zile nominated kwenye zile za Kukuka Mseleleko zile award, hizi za mara pili au kutoka, je, au kutoka kwa kupenda yako au aliona haufai kukutoa pale?
Okay, vizuri sana. Unajua nini? Maandalizi yanaandaliwa na kamati, si ndio hivyo bana? Kamati ndio inaandaa na kamati ndio wanajua vikwao.
Yawezekana kuna figisu zilipita, so unajua tena masuala kama nayo.
Siku zote hivyo havikosekanagi. Hata mimi mwenyewe kuna muda naweza kufikia nikasema nitoe rushwa ili nipate, lakini ile kukuka mseleleko ni vile nilikuta wameniweka. Kwa wameniweka nikajisikia kwanza mimi mwenyewe moyo wangu, ina maana kama wameniweka, wameona kweli mimi naweza nikagombea, nikapambana, nikapambanishwa na wengine. Na ni kweli tulipambana. Tulipambana isipokuwa baraza ndo wanapanga ya kwao. Rais au tunaweza tukagombea kupatikana rais wa nchi, lakini kwanza baraza lisha chagua na kupoint mtu fulani ndo atakuwa rais. Ina maana ukipata habari ya Kongo au mwaka ambao waligombeaga Fayulu na Shadary, ulikuwa unamsikia Tshisekedi?
Yeah. Hapana.
Lakini alikuja kupita. Ina maana baraza ndo linaandaa vya kwao. So hata kama hivi vingine sikutoka, ina maana walikuja kupiga vipi? Walipiga hesabu kule waliniwekaga wao wenyewe. Na ni vile baraza letu waga aliandaa kikao. Wangelikuwa tu kwamba wanaandaa kikao, wanatoa kwanza wasanii chini, wanataka tufanye mashindano. Kwa wale ambao watashindana na wengine, jamani tupigane, tushindane. Maana wako wengi ambao wanaweza kutaka kushindana, lakini ni kule tu hawatuweki attention au kutoka kikao kututaarifu. Unaona bana, ina maana wanachagua tumweke huyu, tumweke huyu, huyu anaonekanaga, tumweke na huyu. Tunajibu kumweka pia na huyu hapa, huyu naye chipukizi tumweke na huyu. Kwa hiyo wanachagua tuwaweke hao. Kwa hiyo sasa nikasema kuwa nimejisikia vibaya sijawekwa. Na alafu isitoshe sio kwa sababu sikupata tunzo ndo kumaanisha mimi sio msanii bora. Mimi ni bora, mimi ni director bora, mimi pia ni mwandishi mzuri, naandika na direct. Ingawapo kila mtu ana madhaifu yake, lakini naandika na direct pia nacheza. Sio tuzo ndo kumaanisha mimi ni bora. Kuna mwingine anaweza kapewa tuzo na sio bora. Na hata mashabiki wenyewe wanaona, hata wao wenyewe baraza wanajua kuna kitu tulipana tuzo, lakini kuna zimoja zikustahili huyu ambaye alipata tu, ila amepewa na hakuna kibaya wala hatupigani. We still just the same. Unaona bana, tuko tu pamoja na tuko tu pamoja. Kwa hiyo hata kama wakuniweka hivyo,
Kama na hivyo. Yeah, baada ya kuona makosa kama nayo baraza hapa kwetu yanazidi kufanya vitu kama na hivyo, una kipi cha kuwashauri ili awamu nyingine wasifanye makosa kama na haya ambayo yalipita, waweke ili kila mtu ajue hapa kweli nimetoka au nimestahili au sijastahili. Una kipi cha kuambia baraza au kuwashauri wale kama ndugu zako, kama baba zako wa kazi?
wajua nini?
Yeah.
Mimi naweza nikasema baraza hawajakosea, maana wao wanafanya wajibu wao.
Ndio.
Ila ningependa, ndio maana nilisema uwezo ukabadilisha tabia ya ningependa kama wana uwezo na kama wanaweza wakalivaa ili waongeze hiki kitu kwenye masuala yao. Ina maana wakitaka kuweka kitu kama mashindano, hata hii ingine ya kama ndo recreation hii hapa, hii ya Record Award, hata mwenyewe ningehitaji kugombea, lakini hatukuambiwa.
Record award.
Kwa hiyo hata kama wangependezwa, wanakuwa wanaweka kikao cha wasanii wote, wale ambao watagombea tuingie kwenye mapambano, wale ambao watagombea tusapoti wenzetu, na wengine wangepambana. Maana wanakuja kuangalia kwa sababu ya kutokuwa weka wengine kuwa attention, unashangaa wengine ndio hivyo. Mbona mimi sijashangaa, nashangaa sijawekwa, mbona ndio hivyo? Okay. Ina maana baraza Siwashauri bali nataka niongeze hiki kitu, yani kama unaweza kujisikia wakawa wanaweka kikao kwa ajili ya kutuweka wasanii tu attention kwenye kugombea, kila mtu aseme nimegombea, nimeshindwa, lakini kwanza nilijitolea mimi mwenyewe. Sio tu kwamba nimeshindwa au amenishindishwa bila hata kuniambia, ina maana waliniweka ili kunipatisha haya, kunitukanisha tu. Okay, ina maana muda mwingine wakiwa wanafanya hivyo itakuwa fair.
E bwana, hayo ni maneno au ni baadhi ya maneno kutoka kwa Nyani Dume, kijana ambaye anafanya mengi hapa kempu, mwimbaji, mwigizaji, director. Ametia neno kuhusiana na Record Award au Baraza la Sanaa hapa kempu. Ametia neno kuhusiana na kazi zake ambazo anategemea kuzifanya ambao ameshazifanya, na ametia neno kuhusiana na maisha yake ya kazi. Na usikose kusubscribe, hii ni Tajiri wa Moyo TV.